Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Kisii ni kwamba visa vya wizi wa transfoma vimekithiri katika eneo la Marani, hali ambayo imetishia usalama na pia kulemaza shughuli za kiuchumi. Baadhi ya transfoma za kampuni ya Kenya Power zimeharibiwa na nyingine kuibwa, jambo ambalo limewaacha wakazi gizani. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Japheth Nyakundi, transfoma 12 zimeibwa na hivyo kutatiza huduma za umeme katika taasisi kadhaa za vituo vya afya. Wakazi pia wanalalamikia ukosefu wa umeme wakisema shughuli za kila siku zimevurugika. Ukosefu wa umeme umewatia hofu wakazi ambao wameelezea wasiwasi wa kushambuliwa na majambazi.
Tuliamka asubuhi moja tukapata transformer yetu imeenda. Tulipouliza wenye walichukua hatukuwajua. So tunaomba serikali na Simba Arati ambaye ni gavana wetu na mchumba wetu Bwana Chavet watusaidie ili tupate moto. Hapa nyumbani ni giza.
Tumeshirikiana na polisi, tumeshirikiana na wanavijiji ya kwamba tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana.
Suala la upotevu wa transformer limeibuka na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa manaibu wa chiefs na machiefs lazima wafanye vikao kila wiki, na hizi vikao zao za usalama lazima wajumuishe wale viongozi wa bodaboda, they have to incorporate them, na pia wajumuishe viongozi wa vijana, youth.